Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu sana katika kipindi cha Diplomasia. Leo tutajifunza mengi kuhusiana na bendera, na huenda una maswali mengi ambayo unajiuliza kuhusiana na bendera. Leo tutauliza hapa na kupata majibu yake. Mimi nakukaribisha, naitwa Goodluck Paul, na kama kawaida siko peke yangu, niko na mwalimu wa diplomasia, mtaalamu wa diplomasia, mchambuzi wa masuala ya diplomasia, na si mwingine ni Mwalimu Godwin Gondwe. Karibu sana mwalimu.
Asante Goodluck.
Habari za leo?
Ah, njema kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, kwema ndugu yangu.
Kwa kwanza kabisa tuzungumze hapo maana na tafsiri ya bendera ni ipi?
Asante Goodluck. Bendera ni alama ambayo inatambulisha jamii fulani ya watu au inatambulisha nchi au inatambulisha organization yoyote ambayo inahudumu chini ya jua. Kwa hiyo bendera zipo za aina nyingi na inasimama pale kwa niaba ya utambulisho ule, kwamba ukiangalia bendera unaweza kutambua jambo fulani, aidha ukatambua jamii au mkusanyiko wa watu, ukatambua dola fulani au ukatambua hata chama au shirika au kampuni fulani kwa kutumia bendera.
Kwa hiyo maana kubwa ni utambulisho.
Ni utambulisho
Kwamba sasa hii ni alama ya sehemu fulani.
ya sehemu fulani, kinaashiria jambo fulani.
Tukiona kitu hiki tunajua kinaashiria kitu fulani. Na huwa zinakuwa katika mfumo wa kitambaa. Kuna sababu yoyote ama tu ni namna ambavyo ilibuniwa kuwa hivyo?
Bendera zimebadilika kutokana na mabadiliko pia ya siasa na mabadiliko ya tunasema global system, mabadiliko ya dunia kwa ujumla. Hata kwa historia yake bendera ya mwanzo kabisa ilikuwa ni bendera za chuma, zikaja bendera za shaba, bendera za dhahabu na zilikuwepo hata kabla ya Yesu, maana yake tunaangalia BC huko. Lakini kuanzia kwenye karne ya 16, 15, kuanzia 15 kwenda mpaka karne ya 17 ndio wakaanza kutumia kitambaa sasa kama alama ya bendera. Na pia ilikuwa katika umbo mbalimbali. Ilianza kuwa katika umbo la pembe tatu, ikaenda kwa umbo la mstatili. Mpaka sasa hivi kuna bendera ambazo mpaka zina ncha ncha, yani inakuwa hivi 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 hivi. Kwa hiyo kitambaa ndio kilionekana kwamba ni product au ni material mpya ambayo inaweza kutumika kufanya utambulisho huo.
Hapo umegusia kuhusu historia ya bendera ilivyoanza, unaweza ukatupitisha hapo, ilikuwaje watu wakaanza kutumia bendera kama utambulisho wa sehemu?
Asante Goodluck. Ukitafuta kabisa historia ya bendera ilianza lini, hakuna tarehe ambayo inaonyesha kwamba bendera ilianza kutumika hivi. Lakini hawa wanazuoni au wataalamu wa kitu kinaitwa antiquities au elimu ya mambo ya kale, wao wameweza kuiona bendera ikitumika hata milenia moja kabla ya Kristo. Baada ya kuchimba na kuangalia yale waliona baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba bendera iliwahi kuexist kipindi hicho. Lakini historia yake sasa ilikuwaje? Bendera ilikuwa inatumika mwanzo kabisa katika vita, kwamba majeshi yalikuwa yanaweza kushika kipande cha nguo na ikionyesha alama aidha ya upanga au alama ya msalaba na ikiweza kuwatambulisha kwamba hivi ni vikosi fulani. Kwa kutumia bendera zile, kuna askari ambao kazi yao ni kushika bendera tu wakati wa vita, na ilikuwa inatambulisha kwamba hawa ni watu fulani. Lakini ikaenda hivyo mpaka baadaye nchi ambazo zilianza kuitumia sasa kwenye shughuli za diplomasia ilikuwa ni India na China. Miaka hiyo 1400 na kitu wakaanza kutumia bendera zao sasa na kuziweka kwenye meli za kivita. Na baadaye ikawa ni sheria sasa, international law of the sea, kwamba unapopeperusha, unapokuwa na meli yako lazima iwepo na bendera iweze kuwa na utambulisho kwamba hii meli ni ya nchi gani. Lakini kuanzia karne ya 18 sasa ambapo movement au tunasema watu kuanza kujitambua na kutaka kuwa dola kamili, lakini kuendelea mpaka karne ya 19 mwanzoni ambapo vuguvugu la tunasema nationalism, watu wakaanza kutumia bendera sasa kama utambulisho wao kwa sababu teknolojia ilikuwa bado iko chini. Kwa hiyo kwa kutumia bendera ilikuwa inawapa tunaita nationalism, ile kwamba sisi tuna utaifa.
Utaifa.
Wakaanza kuitumia hiyo mpaka hapo basi ikaanza kuendelea kutumika mpaka sasa hivi kuelezea utaifa wetu.
Tuzungumze kuhusu kupandishwa kwa bendera na maana yake, na bendera ikishushwa ina maana gani? Kabla hatujazungumza kuhusiana na muda ambao bendera inapandishwa na inashushwa, ikipandishwa ina maana gani na ikishushwa ina maana gani pengine?
Hizi bendera kuna kitu inaitwa flag etiquette, utaratibu wa bendera, na Kuna etiquette ya bendera au utaratibu huu wa bendera wa jumuishi na kuna utaratibu wa nchi moja moja. Sasa kila nchi na taratibu zake. Sisi Tanzania tuna utaratibu wa kupandisha na kushusha bendera. Kuna nchi nyingine zinazo taratibu hizo za kupandisha na kushusha, lakini hazibanwi kwa sheria hiyo. Kwa hiyo kwenye majengo ambayo ni ya serikali ambayo yako pale muda masaa 24, basi bendera imekuwa ikipepea muda wote. Lakini imekuwa ikipandishwa na kushushwa kwenye matukio. Mfano, wanapofanya labda tuseme National Days, sikukuu za kitaifa, wamekuwa wakipandisha bendera ikimaanisha kwamba kuzaliwa upya au kuonesha kwamba kushangilia. Kwa hiyo moja ya tukio linakuwa ni upandishaji wa bendera. Lakini ushushwaji muda mwingine inamaanisha pia tamati ya jambo fulani. Kwa kama mnahitimisha uongozi wa mtu fulani, mnahitimisha safari ya mtu fulani, kwa hiyo ushushaji wa bendera umekuwa ukiwa ukisimama kwenye alama hiyo. Lakini sisi kama Tanzania na baadhi ya nchi nyingi ambazo ziko Afrika Mashariki tumechukua utaratibu sana sana wa Kijapani ambao walikuwa wakipandisha bendera saa 12 asubuhi na wakiishusha saa 12 jioni, wakimaanisha kwamba yule mtawala sasa anakuwa amepumzika saa 12 jioni. Kwa hiyo wanapoishusha wanamaanisha kwamba uongozi sasa, shughuli za kiserikali zinakuwa zimesimama au tuseme mtawala amelala, na asubuhi saa 12 inapopandishwa inakuwa inaashiria kwamba sasa mtawala ameamka na kazi rasmi zinaweza kuendelea. Kwa hiyo ikawa ki tradition tunachukua kijamii sana au kitamaduni ikawa inatumika hivyo na tumekuwa tukifanya hivyo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtawala amelala sasa.
Mtawala amelala. Yani tulijua kwamba ni mtawala amelala. Lakini tunaona kwenye matukio yetu mengi labda rais anapomaliza muda wake na anapomaliza muda wake zinafanyika zile itifaki nyingine pale, lakini moja ya itifaki ni kushusha bendera ya rais, sio ya jamhuri, bendera ya rais. Na anapoapishwa mwingine, tukio la kwanza kabisa ni kupandisha bendera mpya ya rais, kwa sababu yeye ndo anaruhusiwa kuwa na bendera yake binafsi, lakini inakuwa inapepea pamoja na bendera ya Jamhuri ya Muungano. Naam.
Sasa tuzungumze kuhusiana na utaratibu huu wa kupandisha bendera. Wakati mwingine huwa inaambatana na kuimbwa kwa wimbo wa taifa kwenye matukio mbalimbali ya kiserikali ama ya kitaifa ama ya kimataifa. Kuna uhusiano gani kati ya bendera na wimbo wa taifa?
Uhusiano upo kwa sababu vile ndio vitu ambavyo vinatuunganisha pamoja. Kwamba tunapokaa kama Watanzania au wananchi wa jamii fulani wanapokaa kama wao, vitu vinavyounganisha ni alama zile za taifa, na wimbo wa taifa ni mojawapo na bendera ni mojawapo. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanaonekana ni sahihi zaidi yakienda pamoja, kwamba tunaimba wimbo wa taifa na tunapandisha bendera yetu, na yule mpandishaji kuna matukio labda kupiga na mizinga na nini, lakini haya mawili yanakuwa yana tunaita ndo climax au hali ya juu kabisa ya uzalendo wa watu wanapokuwa pamoja, na yanafanyika hata kwenye michezo, yanafanyika hata kwenye maonesho na nini. Lakini nchi kama Jamhuri ya watu wa China, wa China, wao wamekuwa wakifanya hivyo walau mara nyingi zaidi, kwamba kwenye tukio lolote huwa wanapandisha bendera yao na wao wanaweka mlingoti mrefu zaidi. Ni hali ya kwamba watu wanajisikia kwamba sisi ni taifa na sisi tuna alama yetu duniani ya utambuzi na sisi ni sehemu ya ardhi chini ya jua. Kwa hiyo wanapopandisha bendera yao na kuimba wimbo wa taifa ni hali ya uzalendo ambayo inawaleta watu pamoja, ni togetherness. Ni kuwaleta watu pamoja na kujisikia kwamba sisi tuna belong kwenye hichi tunachokifanya. Kwa hiyo ni hadhi ya juu kabisa ya uzalendo ya wananchi wa jamii fulani.
Kuna watu wamekuwa na maneno wanasema kwamba bendera ikiwa imeshushwa maanake nchi ipo kwenye chini ya jeshi, maanake hiyo nchi sasa katika ule utawala wake wa kiraia haipo katika chini ya huo utawala. Kuna ukweli wowote?
Hapana, kwa sababu hadi jeshi lenyewe haliwezi kuwa juu ya bendera. Yani bendera kama bendera iko juu ya serikali, iko juu ya chochote kile. Na hiyo ndio flag etiquette ya dunia nzima. Unless kwenye zile nchi za utawala wa kifalme sana ambao wafalme sasa wanakuwa na mandate kuliko bendera zao. Lakini tunaona hata kama kuna bendera nyingine zote, kuna nchi nyingine ambazo kama jeshi linapita kutoa heshima yake kwenye paredi, wanapopita kwa kiongozi wanashusha bendera zao, lakini bendera ya nchi inabaki imesimama juu, kwa sababu hakuna mtu au chombo ambacho kiko juu ya jamhuri. Kwa hiyo hizo ni stori za vijiweni kwamba bendera ikishushwa jeshi, ni stori tu ambazo vijiweni watu wanaziongelea, lakini bendera kama bendera kwa sababu ile ndio alama ya jamhuri, ndio alama ya utaifa, ndio alama ya watu, na hakuna mtu au chombo ambacho kiko juu ya jambo hilo.
Kunapokuwa na hali ya simanzi, kunakuwa na bendera kupepea nusu mlingoti.
Tunaona kwa mfano mmoja hapo bendera inakuwa inashushwa nusu mlingoti. Ile ilianzia wapi pengine ama ilianzaanzaje na maana yake ni nini?
Asante Goodluck. Katika ushushaji wa bendera wanaita half mast, kushusha nusu mlingoti, watu wanaamini ni kwa ajili ya maombolezo tu, lakini kushusha pia nusu mlingoti kuna maana ya heshima na kuna maana vile vile ya saluti kwa baadhi ya nchi nyingine. Kwa hiyo sisi kama Tanzania ushushaji wetu wa bendera nusu mlingoti na imekuwa hivyo siku zote ni katika maombolezo, kwamba tunashusha kwa ajili ya kuomboleza jambo fulani au mtu fulani muhimu au tukio fulani ambalo limeweza kuchukua maisha ya watu fulani. Kwa hiyo tunashusha bendera nusu mlingoti katika maana ya kuwapa heshima hiyo. Lakini kuna nchi ambazo hazishushi bendera nusu mlingoti kutokana na taratibu zao. Nchi kama Saudi Arabia. Ile ni nchi ambayo bendera yake ina kinga ya kuto kushushwa nusu mlingoti kwa sababu
Kwa hata ikitokea tukio
lolote dunia nzima hakuna, haiwezi kushushwa nusu mlingoti. Na tunachukulia kwenye sherehe kama Umoja wa Mataifa labda. Umoja wa Mataifa inaweza ikatolewa tangazo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba tunaomboleza na hata waliweza kuifanya kipindi cha msiba wa Rais Magufuli kwamba washushe bendera zote nusu mlingoti aidha kwa lisali moja au kwa siku moja kwa ajili ya kuungana na wananchi wa nchi husika katika kuomboleza. Lakini unakuta bendera Saudi Arabia inapewa exemption kwa sababu za kidini, kwamba bendera yao ina kitu wanaita shahada kwa Waislamu kwamba Mungu ni mmoja na nini, kwa hiyo hakuna ambaye yuko juu yake. Kwa hiyo bendera yao itabaki imesimama kwa sababu hawatoi heshima kwa mtu au kitu kingine chochote. Lakini ushushwaji wa bendera kwa nusu mlingoti kwa nchi nyingine tofauti na Saudi Arabia ina maana hiyo ya heshima, lakini ina maana ya maombolezo, ina maana pia ya kijeshi kama saluti. Nchi kama Ufaransa kwa mfano, wao meli zao zinapopishana meli za kivita, kwa sababu kuna hata seniority hadi kwenye meli hizo warship, ile meli ambayo ni kwa tuseme kwa itifaki zao ni ndogo kwa nyingine, itashusha bendera yake nusu mlingoti kama alama ya heshima kwa hii meli nyingine. Kwa hiyo si tu kwamba ni maombolezo, lakini ina maana pana zaidi kwamba unaweza pia mtu unampa heshima yake kwa kumshushia bendera au kwa kuipandisha au kwa kuiloa. So lazima tushushe nusu mlingoti. Unaweza ukailoa down kwamba unaishusha chini hivi kwa ajili ya kumuonesha heshima na kuipandisha juu baada ya kufanya tukio hilo.
Sawa sawa kabisa. Kumekuwa na uhusiano kati ya bendera na uhuru wa nchi. Wanasema bana, bendera imepandishwa kwa nchi hii ni huru. Kuna uhusiano gani kati ya bendera na uhuru?
Uhusiano upo kihistoria kwa sababu harakati za uhuru zilichagizwa vile vile na ubunifu wa bendera. Kama tulivyosema awali kwamba bendera iliumbwa, ilitengenezwa hapa hii karne ya 18 19 kama alama ya vuguvugu la watu fulani. Kwa hiyo unakuta nchi mnaweza kuwa mmeshindwa kupata uhuru, mmeshindwa kupata wimbo, lakini walau mna utambulisho wenu wa bendera. Na utambulisho ule unasimama. Hata kuna makundi mengi tunayaona sasa hivi ya kisiasa, yana kitu cha kwanza ambacho wanacho na miliki ni bendera. Kwa hiyo ni utambulisho kwamba sisi ni jamii ya watu fulani. Palestina kama Palestina haitambuliki na jamii ya kimataifa kama nchi huru, lakini wanayo bendera yao. Sasa ile ndio inawatambulisha uhuru wao kwamba ni watu ambao wako kwenye struggle au harakati za kutafuta uhuru. Na nchi kama Tanzania kabla ya muungano tukiwa Tanganyika tulikuwa na bendera yetu kutoka kwenye bendera ya tano na kutengeneza bendera ya Tanganyika na ile ilisimama kama harakati za kudai uhuru za watu wa Tanganyika. Na siku ya kupata uhuru bendera ya Mwingereza ilishushwa wakimaanisha kuhitimisha utawala wa Mwingereza Tanganyika. Lakini bendera ya hawa watu ambao walikuwa ndio tunaita kundi la watu ambao walikuwa linatafuta uhuru, bendera yao ikapandishwa ikimaanisha kwamba sasa mmekuwa ni nchi huru na mnayo mamlaka kamili ya kupeperusha bendera hii kwenye maeneo yote ambayo mnamiliki. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya bendera na uhuru wa watu fulani.
Asante sana. Tuzungumze kuhusu rangi za bendera. Watu wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti. Kwa mfano hapo ukiangalia ambazo zina rangi nyekundu wanasema kwamba ni nchi ambazo ziliwahi kuwa na vita zikamwaga damu na vitu kama hivyo. Lakini hebu tuambie uhalisia ukoje? Rangi za bendera zinakuwa zinamaanisha nini kwenye bendera?
Nchi husika inakuwa na, kwa sababu hizi ni alama na ni alama ambazo zinakuwa zina maana tafsiri fulani ya nchi ile wanaoitaka wao watambuliwe nayo. Ingawa rangi sasa kwenye universal, kwenye dunia nzima kuna maana pia kwamba rangi ya nyekundu inamaanisha sacrifice, inamaanisha majitoleo ambao kwamba inawekwa labda kwa tambua wale ambao walimwaga damu Au wale watakaoendelea, sio lazima tu iwe waliopita, hata wale watakaokuja kumwaga damu kwa sababu ya kupigania cause of freedom, yani kwa sababu ya kupigania haki, uhuru, lakini mustakabali wa nchi yao. Lakini rangi nyeupe hiyo tunaongelea sasa universal, ingawa nchi inaweza kuwa na tafsiri yake binafsi kutokana na rangi hizi. Rangi nyeupe ni matumaini, ni matumaini kwamba ni kuzaliwa upya, ni kama yai linavyopasuka na kutoa kifaranga, ni kuzaliwa upya kwa jamii fulani. Rangi nyeusi sometimes inaweza kuonyesha kama ni masikitiko, lakini inaweza kuonyesha vile vile kama jamii ya watu husika. Na kuna alama nyingi, kuna bendera nyingine unaweza kukuta ina alama ya dragon hapo katikati, kuna nyingine ina alama kama ya Kenya ina mkuki na ngao na nini. Lakini tukija kwenye rangi ya Tanzania, sisi tumekuwa na tafsiri zetu sasa.
Ndio.
Kwa sababu bendera tunazo rangi nne: kijani, blue, njano au wengine wanaita goldi na rangi ya nyeusi.
Nyeusi.
Na hizi zinakuwa na tafsiri zake ambazo nadhani Watanzania wanazifahamu kutokana na bendera ambayo tunayo.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba sio lazima nchi iwe ikiona rangi nyekundu iwe tayari ilisha kumwaga.
Hapana, sio lazima. Hiyo tunasema ni tafsiri pana zaidi, lakini kwamba ni lazima iwe hivyo, hakuna ulazima moja kwa moja. Naam.
Kwa hiyo hakuna ulazima wowote.
Hakuna ulazima moja kwa moja.
Tuzungumze kuhusiana na umesema bendera ziko za aina tofauti tofauti. Kuna hizi za nchi, lakini kuna zile za mashirika ya kimataifa na taasisi nyingine zinakuwa zina utambulisho wa bendera.
Ya kimataifa.
Hizo zinapaswa kuzingatia nini, au mtu yote tu anaweza akaanzisha taasisi yake na akaamua kuwa na bendera yake?
Kama ambavyo tumeelezea kwamba ni utambulisho. Unajua hata Simba wana bendera yao, Yanga wana bendera yao, mnaweza kukuta kampuni fulani na bendera yake, ni utambulisho. Lakini hadhi sasa ya kuheshimu bendera hii inatokana na hadhi ya organization hiyo au chombo hicho na bendera yake. Mfano, bendera zote ambazo ziko chini ya dola, yani nchi au taifa fulani la bendera, hizi bendera zinaheshimiwa na kuna mkataba ambao unaziheshimu bendera hizi. Na bendera za mashirika ya kimataifa, tuchukulie labda bendera ya Umoja wa Afrika, bendera ya SADC, bendera ya Umoja wa Afrika Mashariki, labda bendera ya Umoja wa Mataifa, hizi nazo zinalindwa kwa mikataba mbalimbali, ikiwemo hii mikataba ya Vienna, kwamba labda unapokuwa balozi au unapokuwa mwakilishi wa mashirika haya au wa nchi fulani, unatakiwa kupeperusha bendera hii. Na upeperushaji wa bendera hizi unaendana pia na nini? Na kinga ambayo unapewa na upendeleo wake.
Sasa kuna bendera hii ya taifa kwa faida ya Watanzania wengi ambao hawaelewi, unaweza tukaifafanua hapa na tafsiri yake, rangi hizo, lakini mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea pia.
Ni kweli. Hii bendera yetu imekuja kupatikana baada ya muunganiko wa kwetu na Zanzibar na kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hizi rangi zake, mfano tunapoanza na ya juu kabisa. Hii ni rangi ya kijani, inamaanisha uoto wetu wa asili, kwamba Tanzania ina uoto wa asili, ina ardhi, ina nini. Kwa hiyo inawakilisha uoto wetu wa asili kwamba nchi ni ya kijani na ina symbolize hivyo. Hii rangi ya njano ambapo wengine wanaita rangi ya gold kutokana na utaalamu huo. Hii inamaanisha madini, inamaanisha gesi tulizo nazo, inamaanisha kwamba tunayo natural resources, rasilimali zetu ambazo tunazina. Kwa hiyo tunazionyesha kwa hii hapa. Lakini hii inaonyesha kwamba Tanzania ni ya watu weusi, is a black African state. Ni ya watu weusi. Kwa hiyo hii inaambatana sana na harakati za uhuru kipindi kile, kwamba kwa sababu tumepata uhuru, tumekuwa sasa tumetoka kwenye mtawala wa mkoloni ambaye ni mweupe na tumekuwa taifa sasa la weusi, black Africans, tukaiweka ile rangi nyeusi kwa ajili ya kuonyesha. Lakini ile rangi ya kijani ambayo ya blue ambayo iko chini inaonyesha maji ambayo tunayo, ziwa, mito na bahari ambayo tunayo.
Vipi kuhusiana hii ya rais?
Hii ni bendera ya rais na hii ni utambulisho wa mkuu wa nchi. Na bendera hii rais ana mamlaka ya kuibadilisha muda wote atakaposikia. Lakini kwa Tanzania imeweza kudumu kwa muda mrefu, lakini ni bendera yake binafsi. Yani yeye kama rais inamtambulisha pale kwa sababu ya kihistoria. Kipindi hicho wafalme walikuwa na bendera zao, kwamba ikiwekwa tunaamini kwamba mfalme yuko mahali pale. Kwa hiyo hii inaambatana na rais anapokuwepo kwenye chombo chake cha usafiri, kwenye makazi yake anapokaa. Kwa hata anaposafiri amefika kwenye hoteli amelala, itawekwa nje kuonyesha umma kwamba mkuu wa dola, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu yupo mahali hapa, na ndio mtu pekee ambaye anaruhusiwa yeye in person Kuwa na bendera ambayo inaenda sambamba na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo anaweza akabadilisha akaamua kuiweka namna yoyote ambayo anavyotaka.
Kuweka kitu chochote. Unaona kama hapa hakuweka ile coat of arms yote iliyokamilika, kwa sababu coat of arms ina ya kwetu au nembo ya taifa ina vitu vingi, kuna bibi na bwana hapo, kuna ile cloves, kuna pamba, kuna mlima Kilimanjaro na vitu kama hivyo. Lakini yeye aliamua kuweka haya, rais wa awali kabisa, kwamba hii ndio itamtambulisha yeye kama
Na imekuwa ikitumiwa na marais wote ambao
na marais wote ambao wameitumia, lakini anao mamlaka ya kuibadilisha muda wowote. Naam.
Tuzungumzie kuhusu mpangilio wa bendera pale ambapo inatokea labda kuna kikao cha Umoja wa Afrika kwa mfano, tunaweza tukaona hapo pia ama SADC, kuna bendera zinakuwa zinapangiliwa pale za nchi ambazo zinahusika ama zipo katika mkutano huo.
Naam. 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 Naam.
Utaratibu wa kupangilia hizo bendera una lolote la kuzingatia ama zinapangwa tu vyovyote?
Kweli ndio maana sasa watu wanasoma hii hapo diplomasia jinsi ya kupanga, kwa sababu ukikosea kwenye bendera umeikosea nchi husika moja kwa moja. Na balozi au mwakilishi au jamii ile itakapoona umedhalilisha bendera hata kwa kuipanga vibaya, kwao ni ujumbe mkubwa wa kidiplomasia kwamba aidha umetudhalilisha au unatuona hivyo. Kumbe kutokana na ujinga wako hujui, ukajikuta umepanga vibaya bila kufuatilia utaratibu, ikawa kosa hivyo. Lakini mpangilio wake unavyokuwa ni kwamba mfano mna jumuiya fulani, order ni moja tu ya alphabetical order.
Kwa mpangilio unatakiwa uweje?
Kwa yule mwenye A siku zote Afghanistan bendera yake itakuwa ya mwanzo, Zimbabwe bendera yake itakuwa ya mwisho.
Itakuwa ya mwisho.
Kwa hiyo inaenda kwa alfabeti hiyo. Lakini mara nyingi host state au nchi ambayo
Ndio mwenyeji.
inashika ndio mwenyeji, bendera yake mara nyingi inatangulia mkono wa kulia ikifuatia sasa ile order ya nini ya alphabetical order, na yeye pia ikiwepo kwenye hiyo sehemu ya alphabet. Naam.
Kwa hiyo kwenye Umoja wa Afrika zile nchi ambazo zinaanza na A, Angola mwanzoni.
Angola sijui nani watakuwa kula kingine, Botswana mwanzo mwanzo, Zambia, Zimbabwe mwisho kabisa huko.
Lakini kama mkutano unafanyika Addis Ababa, Ethiopia, lazima bendera ya Ethiopia itaanzia mwanzo.
Ethiopia itaanza kwa sababu ile ndio host state, alafu ndo tutaanza na hiyo order of seniority ikiwemo pale. Maana ya kuipa ile nchi host state ni ile hadhi kwamba nyinyi mmekuwa ni wenyeji katika eneo hili na tunawapa hadhi ya kuweka bendera. Lakini mfano kama mkutano ni wa African Union, ipo bendera ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kama mkutano ni wa African Union, maana bendera ya Umoja wa Afrika itasimama. Alafu bendera ya Angola itaanza kwenda mpaka bendera ya Zimbabwe. Ikiwepo hata kama ule mkutano unafanyika kwenye nchi gani, ile nchi itakuwepo ndani ya ile order ambayo imepangwa. Kwa sababu tayari sasa hivi, zamani kwa bendera hizo hazipo. Lakini sasa hivi Umoja wa SADC ina bendera yake, African Union ina bendera yake. Kwa hizo bendera zinasimama kwa niaba ya bendera ya host state. Naam.
Umezungumzia kuhusiana na mabadiliko ya, lakini kabla ya kwenda kwenye mabadiliko, vipi viongozi wakienda sehemu kuna bendera zinakuwa zinakaa zikiwa zimepangiliwa kulingana na namna ambavyo wao wamekaa.
Naam.
Kwa mfano rais akienda sehemu, bendera ya nchi yake inakaa upande gani?
Rais unapokwenda kwenda labda tunakwenda state visit, bendera ya host state au ile nchi ambayo ina nchi mwenyeji inakaa mkono wa kulia wa podium. Kwa hiyo hiyo nyingine itakaenda kukaa mkono wa kushoto. Lakini mara nyingi kama mmekuwa ni wawili watatu eneo fulani, bendera yako itawekwa nyuma ya eneo ambalo unakaa. Kwa hiyo ni utambulisho wako. Utakapoona bendera yako imewekwa ndipo unapoenda kusimama. Na ndio mara nyingi unapoenda kwenye nchi nyingine au unapoenda kwenye umealikwa, unatakiwa umwache mwenyeji wako atangulie ili akuoneshe, kwa sababu unaweza ukakosea ukaenda kwenye wrong podium au wrong flag na ikawa ni embarrassment kwenye diplomasia.
Asante sana. Tukiwa tunamalizia kabisa, ukijaribu umezungumzia hapo kuhusiana na mabadiliko ya bendera ya rais ambayo inaweza ikabadilika.
Naam.
Vipi kuhusiana na bendera ya taifa? Inaweza ikabadilishwa, labda watu wakasema labda sasa hivi kwa sababu kuna watu wametoa maisha yao, tuongeze hichi kipengele kwenye bendera. Inawezekana hiyo?
Inawezekana kwa sababu watu wanaamini kwamba haya tulionayo kuna mambo ambayo hawezi kubadilika. Mambo ambayo hawezi kubadilika labda uko kwenye dini tu, masuala ya dogma hayo kwamba haya hayabadiliki ni maandiko, lakini haya ambayo ya wanadamu, kwa sababu nchi tu zinabadilisha majina. Unatoka kuna Swaziland kwenda kwa Eswatini. Bendera ni kitu kidogo sana kubadilisha, kwa sababu mfano Tanganyika tu tunao, tulikuwa na bendera yetu, lakini baada ya kuungana tukawa na bendera nyingine mpya. Nchi kama nchi pekee ambayo imekaa na bendera muda mrefu ni Denmark. Wao wamekuwa na bendera yao tangu mwaka 1400 na kitu mpaka sasa hivi wamekuwa na bendera ile ile. Lakini hizi nchi zimekuwa zikibadilisha bendera yake kutokana na matukio na uhitaji na hali ya wakati huo.
Anaye design vitu nani?
Ni wanadiplomasia wanajua haya. Kwa hiyo kwamba ni muda gani tuweke kitu gani kwa ajili ya nini, wanaweza kudesign na wananchi wana bunge linakaa linapitisha, inapigiwa kura na inakuwa hivyo.
Asante sana Godwin. Na tunamaliza hivyo, tulikuwa hapa tunapata darasa la diplomasia kuhusiana na bendera na tunahitimisha hivyo tukiwa na mwalimu Godwin Gondwe, mtaalam na mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Asante kwa kuungana nasi. Naitwa Goodluck Paul. Hadi wakati mwingine, hii ni Diplomasia.